Ambapo mtu mmoja zaidi amethibitishwa kuaga dunia akipokea matibabu hospitalini na kupelekea idadi ya waliofariki kutokana na ajali iliyotokea karibu na eneo la Soy, barabara ya Kitale kuelekea Eldoret kufikia 10. Hii ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Uasin Gishu Benjamin Mwathi. Na ajali hiyo ya mapema hii leo inasemekana kutokea baada ya lori iliyokuwa ikielekea upande wa Kitale kukosa mwelekeo na kuvuka upande wa pili wa lami na kugongana na gari hilo iliyokuwa limebeba abiria 15. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi, watu 9 waliaga dunia papo hapo, huku majeruhi kadhaa wakipelekwa katika hospitali tofauti tofauti kupokea matibabu ya dharura. Aidha, polisi wametoa wito kwa waendeshaji magari na pikipiki kukuwa makini na kuzingatia sheria za barabara haswa msimu huu wa likizo na safari nyingi.
Okay.
Station Soy ndipo tumeweza kufika hapa tujue kuliendaje ama mtoto wangu ako wapi.
Familia wanaongea, lakini laini ina nini ina load.
Nimefika hapa nimeweza kuona mizigo yake iko pale, sijui vile mambo inaendelea, sijui mtoto wangu ako hai ama akoje.
Yeah, one of the mother alipoteza mtoto.
Na baada ya kuigonga ikausukuma kwa edge ya barabara, alafu ikapinduka ikailalia. Among the passengers watu 9 walifariki on the spot na mmoja akafariki akitibiwa hapa MTRH. Watano wamenusuriwa, walikuwa evacuated na kupelekwa hospitali. Kwa hao watano, wanne ni watoto, watoto kidogo ni juvenile passengers, mmoja ndio adult. Wale walifariki ni 10 all adults, wanaume watano na wanawake watano.